Karibu sana mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome, mkalimani wa ishara ni Meresha OET. Wakenya katika maeneo mbalimbali humo nchini wamelalamikia athari za mvua inayozidi kunyesha. Shule zimesombwa na maji katika kaunti ya Kisumu, huku misongamano ya magari ikishuhudiwa katika kaunti ya Nairobi. Mwanahabari George Maringa anatupa taswira kamili.
Kwenye mzunguko wa barabara ya Bunyala jijini Nairobi, abiria wanalazimika kuhangaika, kasi ya maji ni ya kutia hofu. Upande mwingine nao tunashuhudia wengine wakijaribu kupenya japo kwa mashaka mengi, kwani hamna eneo la kupitia. Ndivyo hali ilivyo kwenye barabara kuu ya Mombasa, mahali ambapo barabara ya expressway inajengwa. Mvua inayozidi kunyesha ikisababisha msongamano wa magari, abiria nao wakitatizika si haba.
Nimefika huku nimepata maji melowa, saa hata ni shida kupata gari.
Nilikuwa naenda town, nimetoka South C. Lakini venye unaweza ona hakuna magari, jam haisongi pia. Sasa utafanyaje? Itabidi nimetembea kidogo, pia naweza fika town.
Katika eneo la Kamulu hali ni ile ile, huku wakazi wakiomba viongozi na asasi husika kuunda daraja wanalovukia.
Barabara imetuletea hasara kubwa ya kwamba kama saa hii unaona kutoka asubuhi saa 11 niko hapa mpaka saa hii. Sasa hiyo ni kama it's a day wasted.
Maeneo kama Pipeline ambapo ni nyumbani mwa mamia ya wananchi kaunti ya Nairobi, maji ya mvua yamesambaa kila mahali bila kusaza. Mnamo usiku wa kuamkia Jumatano, wakazi wa Nairobi walilalamikia misongamano mikubwa barabarani kutokana na mvua kubwa iliyonyesha usiku kucha. Kaunti ya Kisumu pia inazungukwa na dhiki hii. Makazi ya wananchi na shule yote yamesombwa na maji kutokana na mvua nyingi iliyoshuhudiwa hapa. Katika shule ya msingi ya St. Mark Nyabira kwa mfano, wanafunzi wanalazimika kukaa ndani ya madarasa yaliyosombwa na maji ya mvua wasijue la kufanya, huku maradhi yanayosababishwa na uchafu majini yakiwakodolea macho.
Yesterday night we had to draw water from our households the whole night. When it comes to in the morning, all the waters from Auji, there's a river just opposite this school here. It is overflowing, and we are afraid as the rains continue to come in, the situation will worsen.
The issue you are seeing here is not news. It has been here with us for quite some time. It is a perennial problem.
Shule ya upili ya Ombaka pia haikunusurika, huku taswira ya viunga vyake ikiwa ni ile ile. Takriban familia 6,000 zimebaki bila makwao huko Nyando kutokana na mvua nyingi iliyonyesha na mafuriko yaliyosababishwa na ziwa Victoria kujaa.
Hakuna hata chakula, hata mbuzi yangu amekufa, hakuna kila kitu.
Maji imeniingilia kwa nyumba na niko na watoto wachanga, hata venye nifanye hakuna, mahali penye naweza enda hakuna, mahali popote ni maji. Sasa sijui chenye naweza fanya.
Idara ya utabiri wa hewa imeonya kuwa mvua inayoshuhudiwa nchini itaendelea kunyesha na kutaka wanaoishi maeneo ya hatari kuhama. Lakini swali ni je, watafanyaje Wakenya kutokana na hali ngumu ya kiuchumi nchini? George Maringa, KTN News.
Bila shaka hali si hali tena, tuzidi kuweka tahadhari hasa kwa waendesha magari ili kuzuia hatari barabarani.